RK uso kwa uso na Benli hapa ni kuamua kusuka au kuweka kipara kwa head, kwa sababu RK yupo kwenye mitihani ama mtihani mzito, labda kwa kuwa Benli kilishamramba hapo awali kwa ujinga wake na ndipo akaamua kumfukuza RK, halafu baadaye akaja kujutia kwa kile ambacho alikitenda. Hivyo anaweza mchukulia kama mtu wa umuhimu kwa sasa na kumwacha afanye kazi kwa kampuni. Ila tatizo lipo kwa Benson, punde akija hapa kwa ofisi nina hakika hawezi kuvumilia kumwona RK akidunda kufanya kazi, ingawa walikosana hapo mwanzo. So ugomvi unaweza kuibuka kama Benli akamwacha RK afanye kazi, halafu Benson akaja kumfukuza, then bibi apate taarifa na kuona kampuni inashuka mauzo ama viwango vina drop kwa sababu ya matumizi mabaya ya pesa. Kibaya zaidi, RK awe kafukuzwa kazi na bibi mtu atambue kuwa Benli anatafuna mfanyakazi wake na pesa za kampuni pamoja na mitaji inapotea kiholela. Halafu huyu Madam Maria anapoelekea huenda akaja kuitapeli kampuni kifedha au tuseme kuhujumu uchumi wa kampuni, kwa sababu Benli kasema yupo tayari kumkabidhi ofisi ingawa anampenda. Sijui umepata picha hiyo. Muda huo mdogo wake na Madam Maria kamueleza RK mambo machache sana na sio yote. Ilipaswa amnong'oneze tena kwamba kupitia hiyo mimba ndiyo maana RK anachukiwa. Isitoshe dada mtu kapata mme mwingine ama bwana mwingine ambaye ndiye bosi wa pale kwenye kampuni. Sasa kizungumkuti kinakuja pale ambapo Benson awe na yeye kafika kwa ofisi, halafu ndio bosi amtake Madam Maria, na Madam Maria akasema hapa lazima niishi na wawili kwa akili ili nifaidi pesa za kampuni. Patamu hapo. Upande wa pili wa mdogo na Madam Maria yaonekana anamtaka RK. Sasa atatumia mbinu gani kama si kumshauri dada yake ili aweze kuenjoy na bosi mpya? Atoe mimba hiyo halafu amkatai RK mazima ili RK ajue, halafu amteme Madam Maria. I mean, ikiwa ndiyo njia sahihi ya mdogo wake na Maria kuweza kumpata RK. Je, RK atanaswa vizuri kwenye mtego? Kibaya zaidi, Aisha hali yake si shwari na kwa staili hii hawezi kuruhusiwa kuondoka hapo nyumbani. Sasa imagine awe amepona na akaondoka kwa RK na RK akapata kuona Madam Maria anadate na bosi wake. Je, RK atamrudia Aisha ama itakuwaje? Maybe atampenda mdogo mtu wa Maria, I mean. Muda huo mama RK aliyokuwa anayataka ameyapata. Na kabla tusonge mbele, kuna mambo mawili ni kujuze. Moja, nilikwambia kuwa Aisha atakimbizwa hospitali na kugundulika kuwa alikuwa ananyofoa katoto kwa tumbo. Pili, mama RK na mama Aisha kuwaramba live bila chenga na kila hatua imejibu. Je, mama RK kama jinsi ambavyo amezungumza kwamba anahitaji kufanya maongezi na mwanae RK ili wakubaliane kumwoa Aisha, itawezekana? Ingawa RK kawauliza swali moja zito, hivi mnawezaje kwenda kumtafuta binti bikra kwenye wodi ya wakina mama waliopoleba? So kwa hali ya Aisha kuwa mbaya kwa kiasi hiki, inaweza kuwa ndiyo njia ya RK kuishi na Aisha, ila kibaya zaidi Benson aje kujua jambo hilo, hakika kuna moto utawaka. Perfect. Hii ni Kibox Media inaitwa Timothy Fimbo and video hii itakujuza kuhusu mambo yafuatayo. Moja, analysis ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next video ya Siri ya Huba series katika msimu wa pili, yani season 2. Pili, itakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda kulingana na impressive events zilizopo ndani ya video hii. Tatu, ikiwezekana video hii itakupasha habari juu ya jumbe kadhaa zinazoakisi uhalisia wa maisha kutokana na mwenendo wa matukio yaliyopo kwenye series. Hivyo unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unanifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kunielewa zaidi, sofa kuelewa zaidi kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, nina hakika unaweza kupata kwa kasi kidogo, lakini usijali, Timothy nipo hapa, nitakunoa ubongo wako mpaka uelewe. Na sasa twende kazi. Nawaza na kuwazua namna itokee Aisha aachane na RK halafu atafute kazi na ionekane kaajiriwa pale ambapo Benson anafanyia kazi kutokana na kile ambacho Aisha amekisomea. Au mdogo wa Maria akafanikiwa kumnasa RK kwa huba na Maria kikamtafuna. Je, itakuwa safi kweli? By the way, bado najiuliza kwani mama RK anawaza nini na mama Aisha anashindwaje kuingilia kati jambo hilo? Hakika wapo akina mama ambao kazi zao ndio kama hizi, wanawashauri wanao watoe mimba halafu baadaye kinakuja kuwatafuna. Nikalipenda jibu ambalo mama RK na mama Aisha wamejibiwa na RK kuhusu kumpata bikra kwenye wodi ya kina mama ambao wanataka kuleta watoto duniani.
Wamama walitoa vimacho ni kama wanaingiza pocha kwenye giza, patamu sana. Kitendo cha RK kuambiwa ananuka ingawa mwanzo aliambiwa ananukia bado kinaakisi picha sahihi kuwa Maria anafanya makusudi na wala sio mimba ambayo inampeleka mputa mputa kwa kiasi hiko. Finally, kwa mtazamo wako waona RK anaenda kufukuzwa kazi au itakuwaje? Na vipi kuhusu mdogo wa Maria, atafanikiwa kumpata RK ama mambo itakuwa nzito? Na upande wa Aisha anaweza kubaki na RK nyumbani au? Maana naona kwa kuumwa huku ni kama anafanya makusudi hivi ili akumbatiwe na RK, au nyie mwaonaje? Drop comment yako yenye maoni stahiki. Wanafamilia Kibox Media wapo hapa, watakupa like na kukujibu kulingana maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha Kiswahili, maana ukiandika comments yenye misamiati tata haisomeki, haieleweki. Wakati sehemu ya kuedit ama kuhariri ipo, basi itafutwa mara moja, kwa sababu comment yenye hoja nzuri hutumiwa katika vipindi vijavyo ili kuweza kuleta ufasaha kwenye kazi ya sanaa. Basi comment hiyo kama itakuwa imekiuka maadili itafutwa mara moja, kwa sababu maadili yetu kama Kibox Media Family haitavumilia comment isiyo na maana. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.